الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Na insha Allah tunamujitu subhanahu wa ta'ala, rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma. Mujitu chizidira ilmu insha Allah nafahamu biidhnillahi alkarim. Ichiwa hii ni chigawali cha tatu, faslun hadha faslun, iyi ni mnango baadi ya si chilangalile kandra chenzere arkanul islami, nguzo za Islamu kwazo ni tano, chidhukurile na chizibayinile chisa sura katawfiqi mujir subhanahu wa ta'ala. Na isa chinakiendra arkanul imani, nguzo chihadile ni kila chintu hushiko chintu icho chintu sishkhadire turuka lero ngala kuzimu zimai mujir subhanahu wa ta'ala yondrere bila nguzo hata moi ni moi katika miujiza ya mujir subhanahu wa ta'ala. Lakini numba mudazu inakuwa kuota kuona ila zile pila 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 hizo nguzo hizo zila zero ndizo zinashiko chondrola hiyo numba zimaye huburbuka. Isa tena shtakfasira bere kavu muntu suluta kikasiriza kavu malize kasa shtakfanya nkuru inawe mawaidha inawe muntu nakhsherehelo jisa sura nakpata kutambura kamifano yoyote biidhnillahi alkarim mujitu nashpa tawfiqi insha Allah. Mbele shtakfasira kavu kavu. Faslun hadha faslun arkanul imani sittatun. Arkanul imani, nguzo za imani, sittatun ni sita. Yakandra an tu'mina billahi, kumamina mujitu subhanahu wa ta'ala ndiyo nguzo ya kandra. Ya pili wa malaikatihi, kamina malaikaze. Ya tatu wa kutubihi, kamina ziwoze. Yane wa rusulihi, kamina mitumeye. Ya tano wa bil yaumil akhiri, kamina siku ya mwisho. Wa bil qadari, maana kamina siku ya mwisho tanguwe takufa mpaka tekendo janani tekendo muloni, zote kamina hizo stakturuko zote. Wa bil qadari khairihi, na qudra khairihi ya khairi, wa sharrihi na ya shari, min Allah ta'ala, kwayo ila zile kamujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena hizo ni nguzo sita jisasi hufasirlowa la tachingile ndani insha Allah. Chirangale nini maanaye isa mutu kupata tambura kupata kisaya kutumikira. Yakanda mbele na kwa arkanul imani sittatun, ni nguzo sita zishishiro imani ya maadamu ni sita. Isa wanazioni huhada iyo arkanul islami izo zote ni ibadatun badaniya, ni ibada hufanywa kama rungo chirangala sala na kufunga na kinama na kuondoka na kunini, ni ibada ya marungo. Chirangala zaka na kutomora mkono unakupokera na nini na kuarusha pesa na kufanya hesabu na kufanya ibile zakazo na kana kutomora, ni ibada badania. Chirangala somo marungo mazima ya chita mato miru yote Rasul anafunge mimba mzima wa marungo takuwa na kuhisa inafanya ibada. Chirangala hija na kulawa na kenda misafari chimaliza na kufanya tawafu mara saba na kenda sa'i mara saba na kulatira zijive na kenda Arafati na kusimama na kenda Muzdalifa hapo na kulala na kenda Mina, zote hizo ni ibada badania. Ama arkanul imani, nguzo za imani hizi ni sita, ni ibada qalbia, ni ibada ya qalbini, sio chintu chawe takfanyo, ni chintu chawe takamino katika qalbio. Yakanda cha ni sita. Iyo yakanda mbele an tu'mina billah, kumamina mujitu subhanahu wa ta'ala, na kambilowa al-iman, niniyo imani huwa tasdiqu al-qalbi, kamina ndani ya qalbiyo bijamii ma jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, ka kila chintu cha mtume sallallahu alaihi wasallam leselo, ay raditu bima jaa bihi sallallahu alaihi wasallam, kuridhikira kila jawabu ya mujitu mpero mtume mtumiro kishfarama kwawe ridhikilile, na kila jawabu ya mtume chirebero kwawe repteme nayo. Hiyo ni maamrisho ya mujitu subhanahu wa ta'ala, di wama atakumur rasulu fakhudhuhu, ya mtume takinretero tarani tumikilani, wama nahakum anhu fantahu, Na yaye nrebero rebtamani. Hiyo ndiyo imani kamina katika kalbini kako kuami nayo moja subhanahu wa ta'ala ni hayyun qadirun. Mujitu subhanahu wa ta'ala an tu'mina billah mbele hiyo imani chifasirile mbele yo أركان الإيمان. Hiyo imani ni kamina kila jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam resero na kuridhikira. Isa yakana chadire ni an tu'mina billahi ay an ya'taqida anna Allaha mawjudun, kuwawe na ki'taqida katika kalbio kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala uko saa zote na kumbona Mujitu subhanahu wa ta'ala yami nakhfanyo Mujitu na kunshuhudila na siku ya kiyama ndiye takun hukumo ukhadiri hata kuinkira Mujitu subhanahu wa ta'ala khuwene qadimun ni wakali Mujitu subhanahu wa ta'ala tanayo bakwai anzizelini wala ije Mujitu subhanahu wa ta'ala waliko tasasi kwako na takwako baadi ya siku kwako Mujitu tana awali wala tana akhiri Mujitu subhanahu wa ta'ala kamina baqin uko baqi mukhalifun bil hawadithi Mujitu ni khalifu na kila zintu huwa zinakuzuko hii ni jisi ni jisi nini Mujitu ni khalifu na zintu hizo laysa kamithlihi shay'un takuba fanano naye mustaghnin an kulli shay'in Mujitu subhanahu wa ta'ala kamina kwa yedde kheshkere na kila chintu Mujitu hakutahaji we na isma chintu mudai takufanya jawabu nawe hukhadiri ka kufanya isma chintu ila namtahaja Mujitu matu aya kuona namtahaja Mujitu kilimi ili kodha namtahaja Mujitu qalbi kubiga inamtahaja Mujitu kingira choroni wekpata choro inamtahaja Mujitu rahmaye kwawe nakpata usinzizi nasula rahma za Mujitu hizo zote hukhadiri kufanya isma jawabu illa we namtahaja Mujitu lakini kamina kwa Mujitu khadira kufanya kila chintu hamtahaji muntu Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wahidun Mujitu subhanahu wa ta'ala ni peke tana mingine subhanahu wa ta'ala. Qadirun Mujitu subhanahu wa ta'ala nayo qudra kufanya yaye nasulo inna Allaha ala kulli shay'in qadir nayo qudra kufanya yaye nasulo na tena katika Qur'ani hadire la yusalu amma yaf'al hakhadiri kuzoa kakhsani wopeleka wantu muloniwe kakhsani uyu ublelo wantu 99 na wamia mkabilo pesho jannani ndake Mujitu subhanahu wa ta'ala kasimu ndako chisula takuza chisula takilatila chisula takhtumila chisula takusha chisula tampa muntu hadia kakhsandako na janna nda Mujitu waye nasulo ka rahma yomtira waye nasulo miriza mulo ndake Mujitu subhanahu wa ta'ala yaye nasulo chisula weta mvula wena kuona mvula ilu hukabila ingine ukabila ingine ingine kila chitu tawa migorodi ukhadiri kumuza ndiye na iwo hikma ye ndiye unzio ntindake kila chintu chake Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye na iwo kila chintu. Isa subhanahu wa ta'ala hayyun ni hayy Mujitu subhanahu wa ta'ala hafi Mujitu subhanahu wa ta'ala kullu man 'alayha fan kila chiko iloyanti uko iloyanti takufa mpaka malaika wote watakufa mpaka malakul mauti naye takabiliwa nawe fa na mauti nayo ni chintu cha Mujitu unziro ni makhluqi ya Mujitu ha na siku ya kiyama takabiliwa fa oyo mauti. Isa tena Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram mwenye utukufu Mujitu subhanahu wa ta'ala yepeke takubaki awaje wantu leo na kwa duo ni makingi leo wo ni masultani leo ni mapresidente leo ni kitu fulani Mujitu subhanahu wa ta'ala takunada limanil mulku al-yawm mulku ni wanani leo mbona wote wafile lillahi alwahid alqahar na nda mulku ni nda Mujitu subhanahu wa ta'ala peke sami'un Mujitu ni mwenye kasa basirun na kuona ni mwenye kuona mutakallimun ni mwenye kuoda murile Saidina Jibril kichiletera Qur'ani maamrisho yote. Isa tena an tu'mina billah karkawe kuma mina Mujitu subhanahu wa ta'ala faida muhimu wanazuoni hadire man taraka arba'u kalimatin kamula imanu hadire muntu takulato kilmane tarafu imani kuma mina Mujitu imaniye ikamilishire hukamilika imaniye lakini chingira chingira katika jabu izi ne takuwa imaniyo haikamiliki. Yakanda niniyo aina ukopi hadire laysa fi makanin Mujitu tako kwa mahala fulani wala mahala fulani wala mahala fulani kama i'tiqadi yitu kabisa Mujitu subhanahu wa ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, mahalani niko hawi watatu katika suratul Kahf dire ila mujitu ni wane moi chiwa wa pili ni mujitu, chiwa tatu wane ni mujitu, chiwa tano wa sita ni mujitu. Huwa mujitu subhanahu wa ta'ala wa huwa ma'akum ukonani aina ma kuntum, mahalani takwamo, umo mtanani, umo choroni, uko karka dayura, uko karka jahazi, mujitu uko nani. Isa tena dire muntu takokoko maana itakulato aina kilma izina aina Allah uko ye mujitu lata hadire laysa fi makanin utako mahala sharti fulani tu uko kila mahala. Ni ya pili niniyo kaifa ni jisai lamna gani mujitu subhanahu wa ta'ala ni jisai lamna gani uko nini laisa kamithlihi shay'un takuba chintu ama muntu fanano na mujitu subhanahu wa ta'ala. Iyo tena kabilona kureboa aina Allah kaifa Allah koye ni lamna gani ni jisiwa ni jisi zote hizo ni sio chintu cha mtu itamsaido kuza. Wa mata ni lini anzizo ama lini itakumaro lini mata nakabiloa aina wa kaifa wa mata na lini akamudawe takuwa lini awwalun bila ibtida'in wa akhirun bila intihain. Hiyo ndio jawabu ye. Lini ni awwalun mujitu ni wakali, mujitu ni wakali kabisa bila ibtida'in hana manzo, wa akhirun bila intihain ni wa misho bila intihain bila ikuwa nayo misho kabisa, ni wa daima al-abad mujitu subhanahu wa ta'ala. Ukhadiri kwa hadani mata mpaka lini wa kam na ni kamu. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratul Ikhlas hadi qul huwa Allahu ahad Allahu samad wahidun, mujitu ni peke, mujitu ni peke. Isa adire wanazioni man taraka arba'a kalimatin kamula imanu, adire muntu takulato kilma izin neze imani itakamilika. Maamini mujitu subhanahu wa ta'ala wefaramila kamina kaghaibu. Katika suratul Baqara takuona mujitu subhanahu wa ta'ala alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waje haamino ka ghaibu, tumona mujitu amina, tukuona janna amina, tukuona mulo amina, qabri malakul mauti malakul mauti tumona amina kwa huko, na munkar na nakir tukuona amina, sirati iko amina, kwa iko mulo amina, kwa iko janna amina, zote hizo kwawe na kamina. Isa tena cha dire nguzo ya kana ni antu'mina billahi. Nguzo ya pili ni wa malaikatihi, kamina malaika ze mujitu subhanahu wa ta'ala, ni qadarai malaika mujitu subhanahu wa ta'ala, mujitu yemene na iwo. Lakini kiasi tilakhirini tuwe Mtume sallallahu alaihi wasallam adile Kaaba iko hapa, iruke kuzima ya saba iruke iko Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni kama Kaaba nao malaika utufo. Baitul Ma'mur hata ikiwa corona haifungowi wala ku distance wala kuchitu yaya malaika utufo. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam adile kila munti hingira malaika 70,000 hufanya tawafu wala hawadirki tena fursa nyingine kiingira mpaka siku ya kiyama. Haina ngala kiasi kama mujitu nguzo dunia mpaka leo mpaka siku ya kiyama malaika 70,000 ni kadara gani? Na kwa chimaliza baada ya kurangala jisio rangala kadri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwaye mujitu amri le malaika wote kumsalila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja inkuru. Isa malaika mudaweta kambilo kuwa amina malaika niniyo maana an ya'taqida annahum ajsadun nuraniya, wao ni malungu ya unzila na nuru za mujitu subhanahu wa ta'ala, zunzila kanuru zunzila. Ya pili laysu dhukuran wala inathan, kamina kwao siwo wabli wala siwo wake kwao kwa dawana wa malaika ndisa makafiri almalaikatu banatullahi ni wanashika mujitu na kila chitu waje wakufurilo. Kamina laysu dhukuran wala inathan, we kamina kwa malaika la si wabli wala si wake. La aba lahum, la aba wala umma lahum, tawana baba wala tana mama, ni mujitu ka kudraye na yaye nafsulo. Inma amruhu idha arada shay'an, chisula chintu, an yaqula lahu kun wa fayakunu, kwacho chitu icho kapapo huwa. Isa tena kamina Kuwao malaika watumila kama Sayyidina Jibril kichiletera Qur'ani na yusadiquna fima akhbaru an Allah ta'ala, ni masadiki ni wabaramalilla ka kila jawabu yao khuburilo tarfa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa Mujitu ni peke wa Mujitu wa watu wa darbatile janna, wengine darbatile mulo, kwa zote kila kitu iko sirati zingine za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaile pedetelela na malaika au kishkhubura zaish khuburilo be kamina. Isa tena la yakuluna wala yashrabuna wala yatazawajun, hawaji hawani wala hawarori. Chimaliza wala yatawaladun, wala hawazarani wala yanamun wala hawalali. Malaika kamina kuwao hizi ndizo za suluwata wa malaikatihi, si huwa chifasirla kavu na malaika zetu, lakini kamina zetu hizi zote ni muhimu. Wala tuktabu a'maluhum li'annahum kuwao amali zao hayandikoi, ndio wenye kaandika. Wala yuhasabuna li'annahum alhusab, wala wasabatoi wakasandiwoba usabato wantu. La ya'suna Allah ma amarahum, hawa maasi Mujitu subhanahu wa ta'ala yayi huma amuru maadamu amur la sala maraulata, amur la tomola sadaqa zaka maraulata, amur la kufunga maraulata, amur la kenda hija mara haendi naye na uwezo kila kitu. Lakini malaika wachamuru na jawabu na Mujitu, la ya'suna Allah ma amarahum wayaf'aluna ma yu'marun, hufanya yao hamuroa ya Mujitu amuro hufanya. Yarahum almu'minuna fil janna, jannani malaika wantu mu'mini huwaona, na hapa duniani wantu mona omkari yo nani Israeli chimaliza nanko Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na masahaba. Yo hadithi maarufu ya Saidina Umari, yo hadithu Jibril uviloa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaye wa muzizo mal islam wa mal iman wa mal ihsan. Saidina Jibril muzizo baadi yaye kuvuka Saidina Umar dembe ile muntu ha ilo melpe tawono kwa vete nguo nelpe warango haonyeshi alama ya safari ile na muza Mtume sallallahu alaihi wasallam mal islam nini islamu nguzoze wa mal iman wa mal ihsan hadire na chimaliza chihada Mtume chijiba chambia sadaqta baramelillah. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam mauzize namiwa oyo ni nani mambile hachimisi isa oyo mambile Jibril ile kinbarsha dini yinu malaika masahaba wawene na isa tena na siku ya kiyama nayo akhira malaika huonoa watu muumini watakuwaona malaika. Yamutuna binafakhati alula, malaika wote jisa wantu hufo ka ibumbu ya kandra Israfili chibiga malaika na wote hufa. La ya'lamu adaduhum illa Allah, takuna wa adadi yao illa ni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ala almuslimi an ya'rifa 10 minhum, muntu islamu wanazuoni wengine ade ni wajibu kwa aina kwa iwa ikumi malaika ikumi kwa aina kwa iwa Jibril kumiwa Saidina Jibril kazi nini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala chisula kumishikiliza mtume kuwafarama wantu somu, kuwafarama wantu zaka, kuwafarama wantu hija. Humvila Jibrili humpa Jibrili huya humletera mtume, mtume huwapelekea umati. Isma jawabu ya Mujitu sulakamura humvila Saidina Jibril. Saidina Jibril henda mwambira mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ndiye hamura watu ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, komeza isa tena. Lakini illa sala Mujitu subhanahu wa ta'ala mtete mtume sallallahu alaihi wasallam mpeleshele kodhere naye dirito, inakuonyesha ahamiyatu salat. Hiyo sala kwa ni muhimu zaidi, ni zawadi skuru za mtu mu'min hendero jannani, maadamu sulowi kudarawa sala hata shkhadara chintu cha kanda chawe taksabatoa ni sala. Muntu sala ni mbovu, hali ni mbovu siku kiyama. Chimtie Mujitu chidadharati na sala zitu wana witu chodadharatile wake witu numba zitu inawe numba inakhsujudoa. Isa hadire Saidina Jibril mbele malaika 10 lazima mtu kwa iwa wakanda ni Saidina Jibril afdalul malaikati mutlaqan, moka moi ndiye bora malaika wote, sayyidul malaika ndiye Saidina Jibril, ndiye bora malaika wote ao. Thumma Israfil, chimaliza na kabiloa chimaliza kadaraja ni Israfili. Thumma Mikail, chimaliza ni Mikaili. Thumma malakul maut, chimaliza ni malakul mauti. Thumma malaikatul janna, ni malaika wa jannani. Thumma malaikatun nari kadaraja, chimaliza malaika wa muloni. Sawa kandra chadire Saidina Jibril kuwawe na miwa katika ikumi Wa malaikatihi kwa iwa 10 ni wingi, lakini 10 lazima kwa iwa. Wakana ni Sayyidina Jibril kazi ya chadire ni kuleta wahyi, ni mudayo inakuyo ina yingine nini arruh uvilo arruh sio kama inna anzalnahu fi lailatul qadri ma adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu hishkila siku hiyo malaika wote na arruh Sayyidina Jibril na hii hishkila huya hishkiza hizo khairi kandikila wantu hizo rahma na lailatul qadri na thawabu wantu wanasamehewa hishkila Sayyidina Jibril na mujitu tusula kuhalika mahala humtuma Sayyidina Jibril kwa yeye na kuhalika. Yingine malaika wa pili usulo mtu kumiwa ni Mikail. Mikail ndiye mas'uli ya mvura nini zote hizo hawa nini kila chintu ndiye mas'uli hizi langalo kila chintu malai mujitu sopeka mvura malai sola peleka ije kila chintu. Mikail ndiye. Israfil ni uje malaika shishiru yo panda panda yo ibumbu ya kiyama. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam de mitakhtikai chimudami nezero katika rihlatul mi'raji nezero mi'raji panza kuzimu ni mene Israfili mpaka yo ibumbu tilekanani kake na kulinda kudra tu na kulinda iyo mujitu kumamura tu kwaye na kubiga iyo ibumbu. Na tena chibiga ibumbu ya kandra wantu wote watakufa. Chibiga ibumbu ya pili baada miaka 40 wantu wote watafufuliwa watakulawa kabrini kao watakenda ardhul mahshari watakendo na wakandra takulawa katika kabriye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakandra takingo katika janna ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza malaika wane kumiwa ni Israil malakul maut ndiye tamona kasura ze sura zake sura chiwawe ni mtu msura na chiwawe ni mmovu takhila kasura mbovu takhubiga kampanga jisawe kitomora ruhu iyo marungoni kako. Israili ni malakul maut ni malaika wakilishiza. Qul mujitu katika suratu Sajda yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Ntakintaro ruhu ni malakul maut ujawakilishiza kintara ruhu zinu thumma ila rabbikum baada ya kintara ruhu zinu turja'un takurudoa kamujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza malaika mingine usulo kwa madamu na kumiwa ni munkarun wa nakirun. Munkar na nakir ni awaje malaika watakuwa wadirkamene nawe kabrini baadi yawe kuzikoa kapapo baadi yawe kuzikoa watakuwa yakhudkarantisha Mtume sallallahu alaihi wasallam adie mpaka santi za wantu mudaona kivukilo oyo maiti hukasa takhuza man rabbuka wama dinuka waman nabiyuka wama kitabuka wa na zingine zote takhuzo isa tena na Mungu Subhanahu wa Ta'ala di yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit awaje wantu wa mino mujitu kila siku takwada Allahu rabbi khaliqul ashya wa Muhammadun nabiyyi khatamul anbiya na wal Qur'anu kitabi wal mu'minuna ikhwani wal ka'batu qiblati wal Qur'anu kitabi tena zingine zote hizo suali hizo mbele oyo mtu mema takizi mujitu faiza sahali uje mtu mmovu takwada la adri misisi sisi takuwa hapo umo katika haraka. Isa oyo munkarun wa nakirun kumiwa munkar na nakir kwao ni malaika wawili muwakkalani ni wawakilishiza na amrizo na watakaranta kukarantisha khuza masuali katika kabrio na kabri jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam diro imma rawdatun min riyadil janna pisile salama amalizo ni sura itakuelela hadika za janna na kulindo yo qiyama na kulindo itakuela mahala sura zolko za janna na raha na mustarehe itakuwa katika kabrio itakunduloa madda albasar qadri ya mato inakuono itakunduloa. Ama itakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hufratun min hufari nirani ama itakuwa malogani katika malogani ya adhabu katika awaje wantu wachiragisho sala wantu wachijo dhulmu wantu wachikodho wanafakhi wantu wachendo zingine zote kila chitu yo kabri yao wachimaso mujitu itawatakhsitu wajisimbavu zao Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tiranyesheze mikono yao chimtie mujitu chidadharate. Chimaliza malaika wa saba madamu kumiwa ni raqibun na wanane ni atid. Ama wanazuoni wa raqib atid huyu na raqib atid wa kubli ni raqib handika amali sura za madamu zawe takhfanyo yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara.
Kila moya itakhfanyo siku ya kiyama takuona ziresela mbeleke takambiloni iqra kitabak, soma chiwocho, kafa binafsika alyawma alayka hasiba, hutosha wewe mwenyewe kusabataru huyo. Isa tena karka raqibun na atid, na huyo handika izo amali mbovu zawe takfanyo. Isa umadamu suluk tahadhara kumtia mujitu na khurangala mudawe na kufanya jawabu chimaliza wako malaika hapa hawalali hata waendi kuja hata wengi choroni hawaendi hata shkhadara kupumzika, wanakandika kila chitu yawe takhfanyo ina haba ina shukuru mujir subhanahu wa ta'ala hadi faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, takhfanyo qadra shtungu takuona qadra, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, ikiwa ni khairi takuona na ikiwa ni shari hata inawish qadara chawe tukudarawo takichuona karka chiwocho. Kimaliza malaika wa nane ni mali ni Ridwan. Ridwan ni malaika tunazo fungulo za janna. Fungulo za janna ni Ridwan, hamfungulili muntu mpaka mbele kumfungulila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uji tunashfanya katika awaje wantu watakendo jannani pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ikumi ni Malik. Malik ni khazinu jahannam, nazo mfungulo za jahannamu za adhabu, waliyadhu billah. Mujitu sishuhudishe malaika kama huyu kwenda kuona mulo wala kishtira katika mulo mujitu na chihafidha takena huza ma salakakum fi saqar, ni inresero katika saqar adhabu hii la tubqi wala tadhar, maanaye ni inresero apa ha qalu lam naku min almusallin, watu waovu takadara walikuwa salasi lam naku min musallin wa qalu lam naku min almusallin. Chimaliza takuwa uza tena wengine alam yatikum nadhir qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna, lakini illa dighir lakini illa mtumeni qalu bala chilile nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay, mujue takishikiza kitu in antum wachoambia mitume illa fi dhalalin kabir, nini wapotevu ni katika upotevu mkulu. Lakini siku ya kiyama mujue hadi idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, ishturuka hiyo kiyama kila mochiona na mpigo na kila chitu na mulo na janna hakuba takhkivibo kwa domina kwa abudu ng'ombe kwa abudu iwami kila chitu takuona hiyo haki ile. Isa tena katika hizo nguzo sita ya kanda cha an tu'mina billahi, kwa mina mujir subhanahu wa ta'ala imanan sadiqan, ya abekhtemuka kalimilo na kamina qalbini kako kwa mujitu subhanahu wa ta'ala, ndiye kila chintu stajua kaminoa za mtume resero faramiro kamina. Chimaliza ya pili chadire wa malaikatihi, chereze malaika ikumi husulokiwowa na izo sifa za malaika husulokiwowa chereze sasura. Wa kutubihi, kiwa na kamina ziwo za mujitu za yetu kulizo mitumeye zinne ndio wajibu muntu kiwa Zaburi kiwa kwayo Zaburi pela Nabiyullahi Daud, kila chiwo kiwa chimaliza pela mtume gani chimaliza ni Taurati pela Nabiyullahi Musa, ama Taura uvilo kachizungu ama Taurati kacharabu pela Nabiyullahi Musa. Chimaliza ni Injili ama Bible ama Biblia pela Nabiyullahi Isa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Chimaliza Furqan ama Quran ni chiwo chane kamina kuwawe ishikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni chiwo cha akhiri. Mujir subhanahu wa ta'ala mtumililo na ni mtume wa akhiri chadire Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujir subhanahu wa ta'ala de ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, ni mtume wa misho. Chimaliza kamina mbezi woze za mujitu zote na isa, lakini hizo ziko zibadila badilila ila Qur'ani inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, ndisichi ishkizizo ndisichi na kihafidho, lakini chiangalia hizo ziwo zingine cha Taurati ishikiza Mayahudi Nabiyullahi Musa wabadili badilile zintu sifa za mtume mudai tatumoa na zingine zingine zote atomele. Injili mtume Musa Isa waambile hata katika Qur'ani rasulun yati min ba'di ismuhu Ahmad, takuyo mtume inaye Ahmad chia mamineni zote watomere.
Na Zaburi jisiyo badile badilile isa chiwo chiko chihafidhishiro tashkudarua manzo mpaka misho jisa chishikilo kamujitu mpaka lero chiko na mujitu tutubalani na ni muujiza ya daima ni cha Qur'ani cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika suratul Baqara Mujitu subhanahu wa ta'ala di amana ar-rasulu bima unzila ilayhi, Mtume aminiru bima unzila ilayhi, aishikiliza hiyo Qur'ani. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna, na mu'mini wote waamini na usulo kamina walmu'minuna kullun amana billahi wa min mujitu, hizo nguzo hizi sita, wa malaikatihi wa kutubihi wa mineziwoze wa rusulihi, na mitume yote aya ziwo hizo zote kamina, huwi Islamu we kamili mpaka kamina ziwo zote hizo tasikubadiliwa na mitume yote kuwawe na kuwa amina. Isa tena iyo nguzo ya tatu ni wakutubihi kamina. Nguzo ya imani ya tatu ni kamina katika kalbio izo ziwo za mujitu za ile sero zinakhfarama na zote zinakhfarama ufanana na Qur'ani kwayo ni za haki zile zika mujitu ichiwa zibadilila maadamu waamini, lakini izo iko Qur'ani na izijeziko chiwayo iko na isaidila badilila chiwayo iko kamina kuwa ni chuo chila zika mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa rusulihi kamina mitume mirsali, mitume mirsali ninio na waje mitume wapela risala waambila enda balighishani, na mitume ambia ni mitume watumila tawaktumoa kubalighisha. Isa tena ni kamu ambia na ni kamu mursali. Ambila mitume mirsali ni mitume 315 ama riwaya nyingine 313. Chimaliza mitume ambia ni 128,000. Kamina tena katika awote Mujitu subhanahu wa ta'ala watalile ulul azmi min ar-rusul, awaje wenye daraja wako na ni watano. Watano awa kamina chimaliza nanko kakhsani vila ulul azmi ibtulu jiddan fasabaru, nikakhsa pila mitihani ya ajabu wa ibtilila zaidi wafanyize sabri zaidi. Ni nani katika awa? Mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara juzu ya pili hadi tilka rusulu au mitume faddalna ba'dahum ala ba'd, tuwafadhilile Mujitu subhanahu wa ta'ala waye msulo wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, waye nasulo hum mukhtara hum padaraja waye nasulo Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mitume ni wingi lakini watalli awa watano katika awa watano ulul azmi na wajapela mitihani zaidi ni Nabiyullahi Nuh, chimaliza Nabiyullahi Musa, chimaliza Nabiyullahi Ibrahim, Nabiyullahi Isa na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isa karka awa ka daraja ni Muhammadun ndiye karka watano awa nanko uje msura wa mujitu mperu daraja zaidi karka awa nanko mbele wote awaje talila awa watano. Chimaliza ulul azmi min ar-rusul vilowa chimaliza karka watano awa talila Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiye bora, ndiye mwenye daraja zaidi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Habibullah, na Sayyidina Ibrahim ni Khalilullah, imenza ni khalili wa mujitu. Sayyidina Musa ni Kalimullah, ni mwenye kubarama na mujitu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Isa na Sayyidina Nuh alayhim wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Isa nguzo ya tano ya imani, wa bil yawmil akhiri, kamina siku ya akhira, siku ya misho. Siku ya misho ninio? Ni muntanguwe tokula duniani na kabiloa man mata faqad qamat qiyamatuhu, muntu mara mochifa qiyama isimeme. Isa tena kabiloa tanguwe kamina iyo michingira kabrini, kamina munkari na nakiri, kamina adhabul qabri, chimaliza baadi ya hapo kamina kwa yuko hashri, chimaliza baadi ya hapo kwa yuko qiyamu baina yaday llahi, kusimama mbele za mujitu, iko hisabu, chimaliza iko mizani, chimaliza iko sirati kugudbatoa, chimaliza iko janna, chimaliza iko mulo. Hizo zote na kakhsani vilo al-yawm al-akhir. Baada hapo adila takubasku baada hapo taku tena tarikhi ni 2021 ni masku ni monti akhira taziko jabu hizo tarikhi ta kila chintu takuwa imalize ni kisterehoa ni raha ni kila chintu. Isa tena na bil yawm al-akhir ninio mujir subhanahu wa ta'ala tunakabilo yawma nurja'u ila Allah lilhisabi wal-iqab. Siku ya akhira ninio ni siku ya sishta kurudoka mujitu shtakhsabatowa shiliwana shtakenda jannani na chiwasi chihoksete shipete khasara shitakenda muloni waliyadhu billah. Na Mujitu shitahadharishize hadi wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, tieni tiyani siku yani ntakurudoka Mujitu so siku ya matezo. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama hiyo ama al-yawm al-akhir hadi fahasibtum ndhanire ntosheze soni annama khalaqnakum kuwasi chinunzile abathan jisi jisi tu yalla yalla tu kwani takenda takwa kwako jisi jisi kulala kuondoka kulala kuondoka kuzara kuelekea starehe basi no wa annakum ilaina la turja'un anrudowi ansabatowi samadamu suluh tahadhara yawe takhtemuko yawe takhfanyo yawe takuije takusuala toa chiwawe potero tikenda muloni wal billah. Mujitu nayo khusamiha isa tena wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin, kila mmoja itakuwa fishirizo watakujazirizo yaifanyizo ma kasabat wa hum la yudhlamun, wala hadhulmu mutu siku hiyo, siku ya kiyama hiyo ndio al-yawm al-akhir, ni siku ya jaza, siku ya hisabu na siku ya iqabu. Hisabu mujitu siku hiyo fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wa motakenda jannani wa motakenda muloni wal iyadhu billah, kishpeka muloni. Isa tena hiyo nguzo ya sita, wa bilqadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, na kamina qudra ije ya khairi na ije ya shari ila zeka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ninio wawe ismu ya qudra enzele muntu lazile bub bishila ka gari ama enzele safiri le masku peta accidenti mambi misi khurebere niye ka khukasa sko skafe skagambike zalila moto silerwe katika taharuka, lakini walikulazima kwa itakenda maana mimi mbrebere nitakunkasa ndio enzele bishila ka gari. Wa bilqadari kamina qudra ya khairi bana ya shari ila zile kamujir subhanahu wa ta'ala yozela katika lawhul mahfudhi yimo kabla ya siku mboa kabla ya siku ije yimo yandishila kila chintu Mujir subhanahu wa ta'ala iyo itakuo kabla yitu na baada yitu yote itakuo zote zandishila Mujir subhanahu wa ta'ala. Na kamina Mujir subhanahu wa ta'ala taku madamu khadru manfaisha muntu illa Mujitu, taku madamu khadru mdhura muntu illa Mujitu. Katika hiyo hadithi qudsi Mujir subhanahu wa ta'ala kwa ya ibn Adam law ijtama'a al-insu wal-jinnu, law washkumangana mahala moi majini wote na wanadamu wote, ala an yadurruka bishay'in, kwa wanakhsula khuletelawe madara na chintu hata shkhadara hadi lan yadurruka wa khadiri khudurra bishay'in illa bishay'in qad katabahu Allah lak, illa mujitu khadikililotu lelo takhtosha usahira utaقدر kufanya illa ya mujitu nakhsulo huo ya alayka. Walau ijtama'a al-insu waljinnu ala an yanfa'uka bishay'in, hadire na majini na mainsi wachidirkamana chiwaona sula khuma yakhupa manfa'a hatta shkhadara lan yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, hawa khadiri khunufaisha khupa manfaa illa mujitu khandikililo. Rufi'at al-aqlamu wa jaffat as-suhuf, kalamu shoro kila chitu za bila ora andika kila chitu mujitu sulo zandishire nambara khasku kutere Mujitu subhanahu wa ta'ala. Lakini yeye nasulo wa rabbuka ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye nasulo handika yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, yeye nasulo pangura, yeye nasulo subhanahu wa ta'ala hulata papo Mujitu subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir. Na baada hapo ni fasli inakuhada sheikh nafasira katika chuo ichi maana la ilaha illa Allah, maana ni niyo la ilaha illa Allah, maana la ma'buda na maana la ilaha illa Allah pashko maana la ilaha illa Allah na maana ya la ilaha illa Allah katika shahada cha dini nguzo kana ni la ilaha illa Allah. Hapa nafasira maana niyo na kuhada la ma'buda taku muntu wa kuabudiloka haqi bihaqin karka haqi fil wujudi karka koni karka dunia illa Allah illa mujitu. Wa maana la ilaha illa Allah yonkavu kavu taku na maana ya la ilaha illa Allah ni niyo ni kuwayo la ma'buda bihaqqin taku mwenye kuabudilowa ka haqi fil wujudi karka koni illa Allah. Maana ni niyo isa tena chitambule chisherehe khadarachi na kumaliza insha Allah taala. La ma'buda maana taku muntu khadiru kuabudilowa ka haqi kabatili yiko wamona kuabudira salamu, wamona kuabudira ng'ombe, wamona kuabudira iwa, wamona kuabudira mpana, Wamona kuabudira noka, wamona kuabudira zintu lamna kalamuna misalamu na mijitu mingine wana kuabudira, lakini ka haki la ka haki ni mujitu yepeke fil wujudi katika kuone zima illa Allah, illa mujitu subhanahu wa ta'ala yepeke ndio huabudiloa ka haki. Izije makhluqu zote hizo zinakuabudiloa ka batili, zote zunzela na mujitu. Ndio mujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam dai tumila katika Alkaaba baadi yaye ilo fathu Makka, ilo ya Kaaba pete misalamu 360 ya chaabudilo yote burubushize. Wa qul jaa alhaqu wadili haqi ile, wa zahaqa albatilu, batili yondoshere, inna albatila kana zahuqa, batili ni yenye kuondoka kwayo na kubaba akta. Aisa shtamnaomba mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Shtakineza insha Allah taala chiwo ichi cha safina ni chiwo chihaba, lakini china maana mingi mazito muntu shipata kutambula na chiyatumila ibada zake zingine amanini. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.